Jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu, kwa fursa njema na wakati ulio mwema kabisa ambao anatupatia. Ni siku nyingine ya thamani tena, siku ya kipekee ambao Bwana anaifanya, anaileta katikati yetu. Yeye ndiye anayejua, yeye ndiye anayepanga nini kiwe. Sisi tunaipokea kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa kupenda. Na kusalimu mtazamaji wa Hebron TV kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine ya pekee sana, tuko kwenye kipindi cha Sabaoth na hatima yake. Ndani ya kipindi leo tena nimepata ugeni mkubwa kabisa kutoka madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Kama ambavyo unaelewa, tunapokuwepo mahali hapa kunakuwa na watu wa thamani sana, watu ambao Bwana anawaelekeza, watu ambao Bwana anawatuma. Utapokea kitu cha thamani siku hii ya leo, maana tupo mpaka mwisho wa kipindi kitakapokuwa kikielekea. Mada yetu mezani siku ya leo ni mada nzuri kabisa, tutaangalia uwezo ulio ndani ya kijana. Lakini kabla sijaenda umbali wowote, niwakaribishe wageni wangu walioko ndani ya studio hizi, vijana wenye nguvu kabisa kutoka Jeshi la Bwana. Nianze kwa mtumishi, karibu sana ndani ya studio za Hebron TV. Kwako pia karibu sana mtumishi ndani ya studio za Hebron TV. Tutawafahamu, watajitambulisha ni kina nani, majina yao. Basi nawe mtazamaji tuweze kwenda kwa pamoja. Nianze kwako tuweze kukufahamu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Maria Mitinje, ni mtendakazi katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana.
Amina. Karibu tena na tena ndani ya studio za Hebron TV. Bila shaka leo Bwana amekufanya unang'ara, umependeza sana, na karibu tena kwenye kipindi hichi. Mtumishi wa Mungu, karibu tena kwenye kipindi cha Hebron TV, Sabaoth na hatima yake. Karibu sana.
Amina, amina sana. Yes, kwa majina yangu naitwa Petro Samuel, ni kijana kutoka ENCC mahali hapa Mji wa Bwana, ni miongoni mwa watendakazi pia, tuko mahali hapa kwa ajili ya kipindi ambacho kinaendelea. Amina, amina.
Amen. Jina la utambulisho ni Sabaoth, na tunapozungumza Sabaoth ni jeshi la Bwana, na jina hili ni jina la kimaagano ambalo limepatikana kutokea kwa mafunuo ya mtumishi wa Mungu baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Ni jeshi la Bwana. Tunapozungumza jeshi la Bwana tunazungumza vijana ambao wana nguvu, wana uwezo. Nasi leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia uwezo uliopo ndani ya kijana. Niwakaribishe tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapokuwepo. Mtazamaji wa Hebron TV, kwa mwanzo huu tunapoanza kipindi chetu, usiondoke pembeni ya TV yako, endelea kutufuatilia, utajifunza yaliyo mengi sana sana sana. Vijana wameiva, vijana wamepikwa na Bwana kutokea madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, kama ambavyo wamekwisha kusema. Tunapozungumzia Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri. Mbezi kwa Msuguri, ukiwa unatokea mjini unavuka Kimara, kituo kama cha pili cha tatu tu, ukishavuka Temboni, kituo kinachofuata ni kwa Msuguri. Upande huo huo mkono wako wa kushoto nyuma ya hospitali ya Bochi. Lakini ukitupigia kwa simu zinazopatikana hapo, tutakuelekeza, tutakupokea na tutamshukuru Mungu sana kwa uwepo wako katikati yetu. Kwa wewe unayetokea Mbezi mwisho, ukishavuka kituo cha kibanda cha mkaa, mbele tu kidogo kwenye mataa, vuka upande wako wa kulia, uliza bodaboda, uliza bajaji, Mji wa Bwana ni wapi? Ni eneo ambalo linafahamika, ni mahali ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Tutakupokea, tutafurahi kuwepo pamoja na wewe, tukiabudu pamoja na tukikwambia karibu sana. Nirudi sasa mezani kwangu kwa jeshi la Bwana walioko mahali hapa. Hongereni kwanza, Mungu amewafanya kung'ara, mnazo nguvu za kutosha. Amina. Karibuni sana. Tuko na mada mezani siku ya leo, tunaenda kuangalia uwezo ndani ya kijana. Tunapozungumzia uwezo uliopo ndani ya kijana, tunaangalia kwanza uwezo. Uwezo kama uwezo ni namna ambavyo mtu anaweza akawa na hali ya kuweza kufanya mambo mengi. Mtu ambaye hana uwezo wakati mwingine, aidha tu uwezo wa kiakili. Unajua mtu anapokuwa hana uwezo wa kiakili anaweza akashindwa kufikiri vema. Lakini pia uwezo wa kushughulika na mambo. Hicho ndicho ambacho leo tunataka tukizungumzie. Karibu sana, nianze kwako mtumishi Maria Mitinje, na nitarudi kwa mtumishi wa Mungu Peter mpaka tutakapofika tutakuwa tumeshafika mahali. Karibu sana.
Asante. Kama ulivyosema kwamba tunaanza na uwezo. Uwezo ni ile nguvu ambayo iko ndani ya mtu inayoweza kumwezesha kufanya mambo fulani. Kwa hiyo kama vijana kuna uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu ambao ni wa tofauti, ambao ni tofauti na eji zingine zozote zile. Unaweza kusema kwamba Biblia inasema kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu ni wenye nguvu. Kwa hiyo ina maana kwamba uwezo ni nguvu ambayo mtu anawekezewa ndani yake ambao unamwezesha kufanya mambo yaliyo makubwa.
Amina, amina. Na tunazungumza hapa Sabaoth na hatima yake, na huo uwezo ndio unaomsababisha mtu kufikia hatima yake na kulifikia kusudi la kuumbwa kwake. Tupo na mtumishi wa Mungu Petro. Nadhani ulikuwa unaniangalia ukiwa na jambo la kuweza kuongeza mahali hapo wakati mtumishi anazungumza. Tuzungumzie uwezo mahali hapo wakati tukiwa tunaangalia. Hasa hapa tunaangalia namna ambavyo mtu anaweza kufikia hatima yake. Unajua uwezo wa mtoto sio uwezo wa kijana. Uwezo wa mtu aliyefika umri fulani sio uwezo wa kijana. Kijana anakuwa na uwezo na unamwezesha kufikisha mambo tofauti tofauti na kutimiza mengi kabisa.
Asante, asante. Asante ndugu mtangazaji, kuhusiana na mada ambayo iko mezani, uwezo ulioko ndani ya kijana. Kwanza ni mada ambayo imebeba maana kubwa sana. Na unapozungumzia uwezo alafu bado ukazungumzia kijana, ungeweza ukasema uwezo ulioko ndani ya wazee, lakini umesema uwezo ambao uko ndani ya kijana. Najua kuna kitu kwenye kijana na uwezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mada ambayo ina nguvu sana endapo kama mtu ataielewa, mpenzi mtazamaji wa Hebron TV, ni mada ambayo itakusaidia kufika sehemu fulani. Napozungumzia uwezo ulioko ndani ya mtu kama alivyosema hapa mama mtumishi, ni kweli ni nguvu ambayo iko ndani ya mtu ambayo inamwezesha mtu kufanya jambo fulani, alafu na hilo jambo likaleta matokeo. Na yale matokeo ndo yanatupima, yanatufanya sisi tuweze kujua huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo unaposema uwezo ambao uko ndani ya kijana, labda huyu kijana ni anaweza tuseme labda anaweza kucheza. Akiweza kutumia ule uwezo ile nguvu ambayo iko ndani mwake ambayo anaitumia kufanya kuingia kwenye mchezo, na vile atakavyocheza na matokeo yakaonekana, tunapima kwamba huyu mtu ana uwezo kiasi gani.
Yes.
Na jinsi unavyosema uwezo ambao uko ndani ya kijana, kama tunavyopima vile vile uwezo kwamba kijana na kitu gani anapokuwa anafanya kitu fulani.
Fulani, yeah.
Pia huu uwezo unahitaji nguvu ya kupush ili uweze kuonekana. Mtu anaweza akawa na uwezo lakini yamkini asijijue kama anao huo uwezo na akawa ameukalia. Lakini tunaposema uwezo ulioko ndani ya kijana, tumekuletea kipindi hichi kama ndugu mtangazaji alivyosema kwenye Hebron TV, tukijua kwamba kuna vijana wengi ambao tayari wana uwezo na wapo ambao walikuwa kwenye maandiko ambao Mungu aliwatumia wakaonyesha ule uwezo uliokuwa nao na ukaleta faida kwenye mataifa yao waliokuwa nao, hata kuweza kuleta matokeo na hatima yenye nguvu. Kwa uwezo ulioko ndani ya kijana na kwenye kipindi hichi kinaitwa Sabaoth na hatima yake,
Amen.
Yes.
kuna uhusiano mkubwa sana wa hatima ya mtu na uwezo ambao uko ndani mwake.
Na uwezo ambao uko ndani yake.
Kwa hiyo ndani yake. Kwa hiyo kwa ufupi ni
Kabisa.
Mtumishi wa Mungu barikiwe sana, umetuwekeza kitu cha thamani sana. Unajua uwezo wa Keri sio uwezo wa Kenta, si ndio? Uwezo wa gari kubwa sio uwezo wa gari ndogo. Tena unakuta gari zingine tunasema kwamba kwa wale ambao ni madereva wanakuja kitu kimoja na kwambia hii gari wanasema ina four wheel drive, kwa wale madereva wanaelewa. Unaona kwamba hii hata kwenye tope inaweza kupita. Na ndivyo ambavyo umesema kwamba kijana anaweza akawa anao uwezo lakini asiutambue kwamba huo uwezo yuko nao. Jambo moja ambalo mimi naelewa hapa, huu uwezo ni mtu huwa anawekewa na Mungu. Aidha uwezo wa kuimba, uwezo wa kucheza kama mlivyosema, uwezo wa kutatua matatizo mbalimbali, uwezo wa kufikiri. Unajua hata kwenye huduma unaona sio rahisi kitu kwenda kumhubiria mtu akajua kwamba Yesu ni Bwana. Lazima kuna kitu kiwe ndani yako. Unaona? Lazima uwe na huo uwezo wa kuweza kumwambia mtu. Unaona? Kuna kitu kinaitwa uwezo wa mawasiliano. Kuwasiliana na mtu sio kitu rahisi. Unaona? Uwezo wa kuweza kucommunicate na watu ni kitu kimoja ambayo lazima kiwe ndani ya mtu. Sasa tunachozungumzia uwezo hapa, mimi nataka niangalie kitu kimoja hapa. Hivi Mungu tu ni namna gani anaweza akamwekea huo mtu uwezo bila hawe na malengo yote? Tunataka tuangalie yale malengo ambayo Mungu anamwekea kijana, anampa huo uwezo. Hasa anakuwa na malengo gani kwa ajili ya kufikia hatima yake. Nikianzia kwako tena tutaendelea na mtumishi, lakini pia mezani, meza ni ya kwetu wote. Hii ni meza ya duara, lazima tuzungumze wote, lazima tuambizane kitu. Yes. Yes.
ndugu mtangazaji, kama ulivyosema kwamba Kila kitu chote huwa kinafanywa na malengo.
Mm.
Na ukiona kwamba umewekewa kitu fulani, wewe unajua ama haujui, lakini aliyekuwa anakiweka kwenye hicho kitu lazima anakuwa na malengo. Kama Mungu amemwekea kijana uwezo ndani yake, Mungu anategemea huyu kijana alete matunda, na yale matunda ndo tunaita malengo yaliyokuwa yametarajiwa, yaani yatakayotokea ikiwa ni sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikusudia.
Mm.
Haya ndo tunasema kwamba hayo malengo yamekuwa vile.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kitu gani ninachotaka kukisema hapa? Kila kitu kina faida yake. Mungu kuna sehemu anasema hivi, sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka mkazae matunda, alafu hayo matunda yenu yapate kukaa.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anazungumzia masuala ya kiroho kwamba matunda yenu yapate kukaa, ili mtakapoomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, lakini kwanza mkazae nini? Matunda.
Matunda.
Na wakati anaweka vitu vyote kwenye hii dunia, kwa hiyo kuna vitu vilikuwa na nini? Kuna malengo, na lazima kuna malengo, na yale malengo ili yaweze kuleta faida inategemea.
Amina. Ni kweli kile ambacho Mungu hawezi akamwekea mtu kitu ili tu bure kiwepo. Unajua hicho kitu lazima kitu kiwe na sababu. Kuna kuwa na malengo yaliyoko ndani. Mtumishi Peter wakati anazungumza hapa nikaona kuna jambo unataka kuzungumza, unaona kuna kitu kikakuwaka, unajua na Biblia inasema kwamba palikuwa na, unajua kuna mbegu huwa inawekwa kwenye tunda, panakuwa na mbegu ndani yake. Unaona hiyo ikikwambia kwamba kila tunda kuna kitu ambacho kipo ndani ambacho kinahitaji kuja kuleta matokeo mengine.
Ndio.
Karibu.
Asante sana mtangazaji.
Yes.
Uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanadamu ameuweka kwa kusudi, hasa kwa sisi vijana. Ndio maana akasema kwamba tumtumikie kwa sababu sisi tuna nguvu. Shetani anamtafuta kijana, lakini pia Mungu anamhitaji kijana. Kwa sababu gani? Ya ule uwezo ambao uko ndani ya kijana. Ukiangalia unaweza ukasema kwamba tuchukulie mfano wa Gideon. Gideon alikuwa amewekewa uwezo ndani yake, lakini yeye alikuwa hatambui kwamba ana uwezo wa aina gani. Mpaka Mungu anakuja kumwambia, yeye yupo anapepeta ngano kwenye shinikizo.
Please.
Imagine, yeye haelewi kwamba ana uwezo ambao Mungu amemwekea, lakini ule uwezo Mungu aliouweka alikuwa ameuweka kwa ajili ya kuleta ukombozi pale Midiani.
Yes.
Japo yeye alikuwa hanini? Hatambui. Ndio Mungu anamwambia nenda kwa uwezo wako huo. Yani unaweza ukajiuliza swali, mimi ni Gideon. Mungu ananiambia niende kwa uwezo. Uwezo gani nilionao?
Tena anasema kuna kitu anaongea pale Gideon, akijiangalia anaona mimi sina
Akijiangalia anasema kama mimi ningekuwa na uwezo, mbona siku zote hizi tumepita katika haya?
mbona si kwenye haya. Alafu kumbe Mungu yeye alikuwa ameweka uwezo ili ulete faida fulani.
Ameuweka ili ulete tofauti katika ile Midiani pale. Kwa hiyo unaangalia kwamba huyu ni mmoja tu ambaye tumejifunza kwake. Wapo wengi ambao wapo hata sasa katika kizazi chetu.
Wapo walikuwa.
Unaweza ukaona kwamba mtu ameweka kitu fulani. Tunaweza tukamchukulia mfano baba yetu Manase DM. Enzi hizo za ujana wake, nani ajuaye kwamba angekuwa DM huyo ambaye tunamuona? Ila kuna jambo ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yake ambalo sasa hivi tunaona matokeo yake. Wote tunajivunia yeye kwa sababu ya ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yake.
Amina. Ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kutambua na ndivyo ambavyo tunatakiwa kujua. Na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaweza vikakwamisha. Na mtu anao uwezo ndani yake kama ambavyo nilishasema. Uwezo sasa ule ili aweze kutumia kubeba kile ambacho yuko nacho. Wakati mwingine anakutana na changamoto za aina hiyo. Bila shaka wengi wameshindwa kutimiza hatima zao. Umemzungumzia Gideon kwa msingi wa Biblia. Gideon, kama Mungu asingejua, Mungu angeona kwamba hapa kuna uwezo uliopo hapa unatakiwa utumike kwenye majira haya. Huyu mtu nikiendelea kumwacha akafika kwenye wakati fulani, huu uwezo hata ukitumika unaweza usiwe na matokeo. Hautaleta faida yoyote. Kwa sababu gani unaweza kusema? Unajua Maria, sasa hivi wewe ukiwa kama kijana sasa hivi, kuna kitu ukikiongea unaweza ukasikilizwa. Na ukiongea unaweza ukasikilizwa. Lakini kuna kipindi ukifika ukiongea kitu watu watasema kwamba huyu anaongea kitu ambacho unaona, anaona kama uwezo wake sasa wa kusikilizwa. Huwa kuna kitu kama kipo cha namna hiyo. Sasa nimezungumza kitu cha thamani sana ambacho kipo, na ni ukweli Mungu hawezi akamwekea mtu ili tu kikae kisiwe na faida yeyote. Unaona? Sasa kuna kitu ambacho kipo unapokuwa kwenye umri wa kijana, kuna kuwa na uwezo wako ambao unaweza kukusababisha ukafanya matokeo makubwa na ukaleta matokeo makubwa. Lakini sasa kuna kuwa na hali ambayo uwezo wako unazidi kupungua kadri ambavyo unavyozidi unavyozidi kwenda. Bila shaka hili jambo lipo, na unajikuta sasa ambao hawakutumia uwezo wao kwenye majira hayo wanajikuta mwisho wa siku hatima zao zinakuwa haziwezi kutimia na hazijaleta matokeo yaliyo sahihi. Unalo jambo la kusema kwenye hapo, uwezo wa namna, uwezo wa kijana ambavyo unavyozidi kutumia, unamwambia nini kijana ambao tunatakiwa kwamba ajue kuna majira fulani natakiwa nitumie uwezo nilionao ili kabla sijafika kipindi fulani niweze kuonekana kwamba nilileta faida na hatima yangu iliweza kutimia. Karibu sana mtumishi wa Mungu Petro.
Ni kweli uwezo unakuwa, kuna wakati unazidi, unakuwepo, una nguvu, unaweza kufanya jambo fulani, yani kuutumia ule uwezo.
Mm.
Lakini kadri siku zinavyoenda, kuna wakati utafika ule uwezo tena unaweza ukawa unapungua.
Mm.
Kwa mimi kijana anayeangalia kipindi cha Hebron TV mahali hapa cha Sabaoth na hatima yake, jambo la kwanza lazima ajue kwamba kila jambo, kwanza ajue kwamba ndani mwake kuna uwezo ambao Mungu ameuweka.
Mm.
Na akishajua kwamba ndani mwake ana uwezo ambao Mungu ameuweka, ajue kwamba huu uwezo kuna wakati utapungua. Kuna wakati unakuwa na nguvu, lakini ajue kwamba kuna wakati utapungua.
Mm.
Na kuna wakati, kuna sehemu kwenye Biblia inasema umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla sijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema sina furaha katika hili.
Jana. Mm. Sina furaha ya.
Sasa kama anazungumzia hilo jambo, maana yake nini? Ujue kwamba siku za ujana wako mkumbuke Muumba wako. Kuna sehemu anasema utamkumbuka Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa na uwezo tulishasema kwamba ni nguvu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikiwa ni hii nguvu Mungu aliiweka na ikawa na malengo na makusudi fulani, inatakiwa ifike sehemu fulani, ilete matokeo fulani.
Mm. Mm.
Kuna sehemu moja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Luka, mfano mmoja Yesu alisema kwamba palikuwa na shamba la mzabibu.
Mm.
Akaja yule bwana wa shamba akakuta mti fulani alitegemea uwe na matunda kwa kipindi kile, lakini akakuta ule mti hauna matunda.
Mm.
Akamwambia yule mtu, huu mti mbona umekaa tu hata shamba unaliharibu? Maana yake ni uliwekwa kwenye shamba ulete matunda.
Mm.
Lakini yule anasema mbona hata shamba unaliharibu?
Mm.
Akasema bwana tuukate. Lakini yule akasema bwana wangu, hebu tuache tuutilie tilie samadi tuutunze, yamkini mwaka unaokuja utaleta matunda.
Utazaa.
Kwa hiyo maana yake nini hapa?
Mm.
Aliona muda unaenda, mti hauleti matunda, hauleti matokeo. Uwezo uliowekwa kwenye mti, kuna wakati unaenda unazeeka, lakini kilichokuwa kimetegemewa hakipo. Kwa hiyo kama kijana unayeangalia kipindi cha Hebron, unayeangalia Hebron TV sasa hivi kwenye kipindi cha Sabaoth na hatima yake, jua kwamba huo uwezo ulionao kuna siku utapungua.
Hakijapata.
Ndio maana alitoa kule angalizo, mkumbuke sana muumba wako siku za ujana wako.
Mm.
Na kijana na uwezo, tunaangalia leo kijana na uwezo. Jua kwamba huo uwezo kuna siku utapungua. Ukishuka kwenye kitabu cha Mhubiri 12 anasema kipindi ambacho wale wainamao hawataweza, wale wachunguliao madirishani hawataweza.
Mm. Hawataweza.
Utajua nini hapo tena? Wale wanenao mifupa, yani ukiangalia tu hapo kuna vitu kwako wewe, mikono yako kuna wakati itafika. Ni kweli una kitu ndani unataka ukifanye, but mikono yako ni milegevu, haiwezi tena kufanya.
Haiwezi kufanya kila kitu. Mm. Haiwezi kufanya.
Mwili.
Mm.
Kwa hiyo mwili umeshakuwa tena ni mdhaifu. Kwa hiyo hilo swali uliloniuliza mtangazaji ni swali moja lina nguvu sana.
Mm. Mm.
Kijana akielewa hicho kitu, kuna wakati atatamani afanye kazi fulani, hataweza kwa
Yes.
Hawezi.
Hataweza.
sababu uwezo, unajua uwezo uliopo ndani manifest, yani ile mzirisho wa huo uwezo unategemea na mwili wako. Kwa hiyo uwezo ukasema nina uwezo wa kuandika alafu umekaa hivi, tunataka kwanza uandike ndo unani tuone.
Mm. Ndo tuone ya.
Na kama unasema Mungu ameweka labda kwako uwezo, wewe ni labda ni mfanyabiashara fulani, jua kwamba kadri unavyoenda nguvu zina nani.
Yes.
Kwa hiyo hilo jambo nadhani likae hivyo kwamba kuna kitu ambacho lazima ucheze na muda ili iweze kuleta
Mm.
Kwa kweli tukaona hata Mungu nabidi nafikiri ndivyo anavyotutazama na ndivyo ilivyo.
faida na nani.
Unajua, anaona huu mti nimeuweka hapa kwenye shamba, nimeweka kwenye shamba ili uzae matunda. Sasa akaona huu mti sasa unakoenda hali hata ya kuzaa, hata kama utazaa lakini hautazaa kwa majira yake. Unaona bwana, bora ukatwe. Nini ambacho tunataka kujua hapa? Tunapokuwa na uwezo tunatakiwa tuyafanye yale yaliyokuwa yamekusudiwa yaweze kutupa faida. Mtumishi, unayo mambo mengi sana ya kusema. Unajua jambo la kufurahisha ni kwamba nimekutana na watu ambao wanayo mengi ya kusema na wanao mengi ya kukueleza mtazamaji wa Hebron TV kama kijana, ili uweze kufikia hatima yako.
Unaona, siku zinaenda, siku hazigandi. Kuna kipindi mtumishi amesema hapa, akili inataka, mwili wenyewe ndo hauruhusu. Nataka kufanya lakini mwili hauruhusu. Mtumishi, nirudi kwako hapa. Huwa tunazungumzia kitu kimoja kwamba lazima uwezo huo kijana aweze kuufanya kwa faida, aweze kuutumia kwa faida. Hebu tuangalie hapo uwezo alionao kijana unamweza ukamletea faida gani? Tuangalie faida ambazo zinakuwepo, tuangalie faida kwenye ufalme wa Mungu, faida kwenye maisha ya kawaida ya kwake mwenyewe. Unajua hata kuitwa mtu fulani hauna uwezo fulani ni ngumu sana. Unaona? Sasa hivi tunawaita watu huyu ni superstar. Unaona? Kwa sababu ameweza kutumia huo uwezo aliopewa na Mungu. Mtumishi, karibu sana kwa ajili ya faida ambazo kijana anatakiwa atumie uwezo alionao ili alete faida katika nyanja tofauti tofauti. Amen.
Asante sana, nimependa mjadala umezidi kuwa mtamu.
Amina.
Naona kama hata muda hautoshi. Faida ambazo kijana akitumia uwezo wake anaweza kuzipata. Mimi nataka tuende moja kwa moja kwenye Biblia. Nataka tuanze na mtu kama Yusufu.
Yes.
Unaweza ukamwangalia kijana kama Yusufu. Ni kijana ambaye yani maisha yake anayoyapitia ni kama vijana ambao sisi wengi ambao maisha yetu yapo. Maisha ya Yusufu mpaka afike kwenye hatima yake amekuwa na changamoto zilizo nyingi, lakini kuna uwezo ambao Mungu aliweka ndani yake ambao tunaita uwezo wa kupambanua.
Yes.
Huu uwezo aliutumiaje? Angalia, amekaa na ndugu zake, anawaeleza ndugu zake kwa habari ya ndoto zake. Akajua kabisa kwamba ndugu zake tayari wako kinyume na yeye, lakini hakukata tamaa. Kulingana na ile hali, alisema kwamba kilicho ndani yangu najua kitatimia. Hawa watu watakuja kunisujudia, ndio ninajua, lakini ni lini mimi sijui. Kitu ambacho amekifanya, amezidi kutulia. Akasema kwamba iwe iweje nitatulia. Angalia, ameuzwa mara ya kwanza, ameuzwa mara ya pili, kaenda kwa Potifa. Amefika kwa Potifa, kitu ambacho kinatokea, mke wa Potifa anamtaka, lakini yeye akaanza kuwaza, mimi bado kuna watu wanatakiwa wanisujudie, kuna kitu kipo ndani yangu.
Na kuna kitu kipo ndani ambacho mimi nimewekewa. Yes.
Hekima ya Mungu ambayo ameiweka ndani yake, akasema siwezi kumtenda bwana wangu dhambi ambaye ameniamini, lakini pia kumkosea Mungu wangu. Hivi imagine kama kijana wa kawaida, kwa Potifa kuna kila kitu, alafu wewe umepewa nafasi ya kusimama pale, alafu unaambiwa sharti moja tulala nami. Kwa vijana ambaye hauwazi, haujui kwamba unaenda wapi, hujui kile Mungu alichokiweka ndani yako, utaanza kusema kwamba kwani kulala naye ni shilingi ngapi bwana?
Hapana. Hapana.
Ngoja chapo, alafu mimi naendelea, nazidi kuwa mkuu.
Mtumishi, kuna kitu hapo unazungumza wakati unaendelea. Unajua kitu ambacho kipo hapa ni kwamba Yusufu aliangalia hatima yake.
Alikuwa anatambua.
Na tunakuja kujua sasa hivi ushindi wa Yusufu ndo unatuletea kwamba Yusufu alikuja kuwa mtu mkuu. Lakini ile dhambi iliyokuwa na muinda pengine hatima yake ndo ingeishia hapo. Kwa hiyo ule uwezo aliowekewa na Mungu ndo ulikuja kuleta faida ya kumfanya kuwa mtu mkuu. Na kesi ambayo ilikuwa ni mbaya ya pale, wote tunaelewa, tunasoma Biblia tunaelewa kwamba habari iliyokuwa inaenda kuimaliza uwezo kabisa wa Yusufu, kwa sababu washawahi tulisoma habari ya jeshi la Israeli, washawahi kupelekwa makahaba, ndipo ambapo ilifika kipindi cha kufanya nini, cha kushindwa toa vita, na hicho ambacho nilikuwa kinamfesi
Na hicho ndo ni silaha kubwa ambayo adui anaitumia kwa vijana wengi hasa sasa. Angalia, unaenda ofisini, unataka kazi, bosi anachokuambia kwamba kama unataka kazi hii lala nami. Simple, yani simple instruction, yani direct, hata hajiulizi maswali. Kwa hiyo unakuta kijana anapoteza hatima yake. Yani kama hawezi kuungana na mimi, asilimia kubwa mtu anayeambiwa lala nami akakubali kulala na yule bosi, hamalizi hata miezi miwili kazini, tayari amefukuzwa. Kwa hiyo hatima yake nini? Imeharibika, kwa sababu ameshindwa kutambua kwamba mimi nina nini ndani yangu ambacho Mungu amekiweka.
Imeharibika na ameshindwa kuutumia uwezo alionao ili umpe faida kwa ajili ya hatima yake.
Ameshindwa kutumia ule uwezo kumpa faida. Mwangalie Yusufu, ametoka pale amepelekwa gerezani. Kitu gani kinafuata? Gerezani bado amezidi kunyenyekea. Mungu aliweka uwezo wa uongozi ndani yake. Hata katika gereza bado alisimama kuwa kiongozi.
Yes.
Unaelewa? Sasa wewe ni kijana umepewa uongozi, lakini unakula rushwa, unahangaika huku na huku, unaangalia huku, hutulii, na Mungu amekupa ile dhamana. Yule alisimama katika nafasi yake. Hata wale watu wawili wanaoota ndoto zao, anawatafsiria ndoto zao bila kujali kwamba itakuwaje. Anawaambia unikumbuke, lakini bado wamemsahau. Lakini Mungu ambaye yeye amemwekea vile vitu ndani yake, anajua kabisa huyu anaweza kusimama kama kiongozi. Kitu alichokifanya ni nini? Mfalme kaota ndoto, hakuna mwingine wa kumtafsiria. Nini kinafuata?
Uwezo ulio ndani yake unatumika.
Uwezo ulio ndani yake sasa unatumika tena.
Anaenda hajivuni. Anaenda akiwa hajivuni. Kitu kinachotufelisha vijana wengi, ukishajua nina kitu fulani, unajiona mimi ndo nimeota mabawa bwana. Hakuna aliye kama mimi.
Mtumishi.
Unaanza unaringa. Lakini ukweli ni kwamba huyu mtu alikuwa na hekima, yani aliwekewa vitu ambavyo yeye mwenyewe alivitambua, alafu akaja kuviishi.
Unajua
Tunaposoma sasa hivi tunasoma nini? Kwamba Yusufu alikuwa nini? Mtawala katika Israeli, mtu wa pili kutoka kwa mfalme.
Alitawala Misri kutoka kwa akaitawala Misri.
Alitawala Misri. Imagine.
Kuna kitu umezungumza hapa mtumishi ambacho unakisema. Kiukweli mtu napo, kuna wengine huwa wanajitambua mimi na uwezo fulani, na hiyo huwa anaweza kaitumia kama silaha kwa wengine, tena sio silaha ya kujilinda, anatumia kama fimbo.
Silaha ya kuwaumiza wengine.
Kama fimbo kwa sababu ya ule uwezo.
Kama mimi ndo bwana fulani bwana, wewe nani?
Na huo uwezo labda wa kuweza kupanga mipango fulani kamletea faida, uwezo wa kuweza kufanya jambo, uwezo wa mimi najua kabisa hapa nikikaa na wenzangu hapa naweza nikafanya jambo fulani, unaona? Sasa na hapa nakuwa na umri wa ujana, of course kwamba uwezo wetu huo unatupa mipango mingi mingi, unaona? Mtumishi wa Mungu hapa ndo kwenye mipango au tunapokimbiza swala wengi. Unajua kijana kwenye uwezo anakuwa unalo jambo la kusema kipindi ambacho kijana ana uwezo, ili kuwa na mipango, kuwa na mikakati mizuri, unajua, ili asiwe na mtu wa kukimbiza swala wengi, mwisho wa siku hatima yake isitimie. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, umeongelea kitu cha thamani sana. Ni kweli, unajua ukiwa na nguvu unaweza ukafanya chochote kwa sababu unaweza ukafanya. Lakini usipojua target yangu nifanye nini, uwezo niliopewa itakuwa nifanye nini, utajikuta kama ulivyosema unafukuza swala wengi, na mwisho wa siku kwa huyu unachoka, kwa huyu unachoka, na kwa hichi mwisho wa siku unatoka hauna matunda yote.
Nifanye nini?
Nice.
Kwa kijana mwenzangu ambao anafuatilia kipindi hichi na yupo kwenye Hebron TV wakati huu, katika kipindi ambacho Mungu ameweka uwezo ndani ya mtu, hasa tukiwa bado vijana, jambo la kwanza, tambua uwezo wako ulio ndani mwako ni yaani huo uwezo ulioko ndani mwako yaani nisemeje kwa kifupi, uwezo ulio ndani ya mtu, huo uwezo unatakiwa uwe kwa kusudi gani? Let's say, yani ninataka kusema kitu gani hapa ili mtu anipate kiwepesi, kwamba tambua Mungu ameweka nini ndani mwako. Alafu kisha tambua Mungu ameweka nini ndani mwako. Unapoanza step ya kwanza unajua kwamba nimehakikisha mimi Mungu ameweka kwangu kitu cha namna hii hapa. Alafu then unaanza step ya kwanza. Na unatambuaje uwezo ulioko ndani mwako? Uwezo uliopo ndani mwako unaweza ukatambua katika njia kama hii. Kuna vitu unaweza ukawa unatumia muda kidogo na hutumii nguvu kubwa sana kufanya kitu
Kufanya hicho
Pata matokeo makubwa.
ambacho kipo
kitu.
Oh yeah.
matokeo makubwa. Wewe unatumia nguvu kidogo lakini matokeo makubwa.
Matokeo yanakuwa makubwa.
Lakini wakati mwingine unatambua kwa vile ambavyo kuna vitu wewe ndani mwako unavipenda na una wish kwamba hichi kitu lazima nikifanye. Kwa hiyo unajikuta na unakifanya na kinaleta matokeo. Hiyo ni namna ya kwanza ya kumsaidia kijana ambao ana ili aweze kufanikiwa katika hivi anachokifanya. Lakini pia kitu kingine hapo hapo, huo uwezo huwa unatunzwa. Uwezo huwa unatunzwa. Ndio maana tulivyoangalia, unaweza ukawa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa, lakini ukawa na malengo makubwa pia, lakini uwezo wako bado hujaruhusu kufikia kule unakoenda. Kwa hiyo ninachomaanisha ni nini hapa? Labda wewe ushatambua mimi uwezo wangu ni wa kufanya biashara fulani. Jua kwamba kuna nyakati, kuna mambo unahitajika kwanza uwekeze muda kujifunza na uweze kutunza ule uwezo uweze kuleta impact kubwa katika kile unachotaka kukifanya. Nikiwa namaanisha nini? Uwezo unahitaji maarifa pia.
Yes.
Unahitaji maarifa ya kujengwa. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kwamba hawana kitu cha kufanya, ila maarifa ya vile walivyo navyo kuvifanya ndo hawana.
Ndio yanakuwa
Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanapelekwa shuleni, wanatengenezwa ili kuweza kufikia kwa achieve malengo yao yale ambao wameyaweka mbele. Kwa hiyo mipango mingi katikati ya huo uwezo ulionao, jambo la kwanza jua target yako ni nini. Wewe ulivyo ndugu mtangazaji hapa na mimi nilivyo na huyu mtumishi mwingine na wewe unanitazama kwenye Hebron TV. Kila Mungu ameweka kila kitu kwako, na hicho alichoweka mara nyingi huwa Mungu ana malengo tukamilishane tunapokuwa hapa duniani. Wewe utakuwa mfanyabiashara, mimi nitakuwa mwalimu, huyu atakuwa dokta, lakini mwisho wa siku kuna kitu kifanyike.
kina
Unapo miss up kwamba kwa sababu una uwezo ukaenda kwenye biashara wakati wewe ndani mwako Mungu amekuwekea labda kuwa mwalimu, Ndio unashangaa kwenye biashara kama mbona kama vile vitu haviendi. Mwenzako ameweka labda genge fulani na anaenda maisha anaenda tu vizuri, lakini unatumia nguvu kubwa. Ndio mwisho wa siku umesema unakimbiza swala wengi. Swala wanakuja wapi? Wewe umeanzisha biashara, ndani mwako Mungu hajaweka hicho kitu. Yes, kwa sababu una uwezo, una hela, unaweza ukawekeza. Umewekeza hapa, unashangaa mbona kama vile haiendi. Sio kwamba haiendi, ndani mwako vinapingana vile ambavyo unavifanyaje,
Nikakutana na mtu mmoja akasema kwamba umesoma umeme alafu unataka kuja kuwa daktari, utatuungia fuse kwenye ini. Kwa hiyo kile ambacho mtu anatakiwa ajue ni kwamba pale kwamba nilichokiwekewa mimi na mipango ipo mingi. Of course mtu anapokuwa na uwezo anataka aguse kila kitu, sio mbaya, unaona? Yaani Mungu anatupa huo uwezo ndani yetu, anatuwekea. Yaani swala la kufanya hiki, kufanya hiki sio dhambi, unaona, na sio ubaya, lakini kifanye kikuletee matokeo, hatima yako iwe njema. Ndio weka msingi huu, unajua naenda kutokea hapa. Weka hichi na kwenye umri wa kijana tunaweza kufanya mengi. Yaani ndio maana hata nyie kwenye huduma kama Sabaoth pale, unaona watu wana huduma mbalimbali, anatoka huku anaimba, anatoka huku anaenda kushika kingine, anatoka huku anafanya kitu kingine. Sio uwezo ukasema nimeng'ang'ania kitu kimoja, ila sasa usikimbize swala wengi ambao unajikuta kwamba mwisho wa siku uwezo wako umeisha na matokeo hujaleta. Umezungumza kuhusiana na maarifa, wakati mwingine kwa lugha rahisi tunasema uwezo wa akili. Mamtumishi, uwezo wa kiakili, namna ambavyo kijana anakuwa na uwezo wa kiakili, anawezaje kutumia akili yake ili kwamba kufikia hatima yake. Tunazungumza na mtazamaji wa Hebron TV, kipindi chetu ni Sabaoth na hatima yake. Hayo tunayozungumza uwezo ni kwa ajili ya kufikia hatima yake. Namna kijana anavyoweza kutumia uwezo wa akili yake, kawaida kabisa, akili ya kawaida, unaona, ili iweze kumfikisha mahali. Karibu sana.
Asante sana. Kijana anaweza kutumia uwezo wa akili yake kuweza kufanya hatima yake itimie. Kwa mfano kwamba Mungu amewekeza maarifa ndani yetu. Mfano mimi ni mbunifu. Kile kitu ni akili. Akili yangu inawaza kwamba nikifanya kitu fulani, nikifanya kitu fulani, kinaweza kikatokea kitu fulani, alafu kile kitu kinachotokea kikafanya nini? Kikaniletea matunda. Unaona? Kwa hiyo mimi kama kijana nimetumia akili yangu nikasema okay, hapa nikiweka moja jumlisha moja itakuwa ni nini? Ni mbili. Na mimi ninachokitafuta ni nini? Ni hii mbili, sio hii moja. Ila lazima nianzie kwenye moja nijumlishe na moja ili niweze kupata nini?
Na moja nyingine, yes.
Hii mbili.
Mbili, yes. Huo ni uwezo wa kiakili.
Ni uwezo wa kiakili kwamba mtu anajua kwamba napambanua, okay, katika mazingira haya mimi kama kijana, huenda upo kwenye mazingira hata kama umepanga sehemu, unajua sometimes kuna sehemu ambako kuna fursa ambazo hata sisi wenyewe hatuzioni.
Unajua
Upo sehemu ukiangalia mtaa mzima hakuna genge, mtaa mzima watu hawauzi maji, au hakuna kitu fulani ambacho unajua kabisa kwamba mimi hapa hivi nikijikusanya nikaja nikaweka genge hapa, kutoka ni lazima, akili tayari imetumika ya kawaida.
akili ya kawaida tu, yani akili ya kawaida tu ambayo
Ehe, unasema kwamba hapa nikifanya hichi kitu hiki hapa matokeo yatapatikana.
matokeo yanapatikana.
Kwa hiyo unajikuta katika mazingira yale yale ya kawaida umetumia akili yako vizuri kama kijana na umeleta matokeo, unakuwa umepata wewe faida, lakini pia jamii ile umeisaidia, kwa sababu wewe kama kijana jamii inakutegemea.
Lakini ufalme wa Mungu pia utakuwa umejengwa. Cha kwanza kati ya kitu ambacho Mungu hakipendi ni umaskini na ufukara.
Ni ukweli, kwa sababu hivi kama hauna mia hata tu kwenye kipindi hivi unaweza kujaje?
Ni laana.
Kwa mfano
Hawezi kufika. Utapendezaje kama hivi?
huwezi kupendeza. Yaani ni lazima ukitumia akili yako vizuri, ili kwa sababu kila siku utasema mimi siwezi kwenda kwenye kipindi, mimi siwezi kwenda ibadani, mimi siwezi kwenda kwenye uinjilisti na wenzangu. Kwa sababu gani? Labda sina nauli, labda sijui. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo ungetumia akili yako ukaiseti tu vizuri. Kuna shule iko pale jirani yako, watoto wako kila siku wanakaukiwa, ukawaza hebu ngoja nifunge ice cream za 100 100, haujapata nauli ya kwenda sehemu kwenye mambo yako.
Mtumishi, akili yako ni kubwa sana. Mungu amekujalia uwezo mkubwa sana. Mtazamaji wa Amina, mtazamaji wa Hebron TV, kipindi chetu cha Sabaoth na hatima yake. Niko na vijana kutoka ENCC Mji wa Bwana, jeshi la Bwana hili. Tuko tunaendelea na kipindi chetu, tunaangalia uwezo ulio ndani ya kijana. Tumezungumza uwezo wa kiakili, lakini pia kuna mambo mengine, uwezo wa kutatua matatizo. Hiyo bado ni uwezo ambao unakuwa kwa kijana. Unajua kuna uwezo unaitwa uwezo wa mawasiliano. Tumezungumza hapa kuwasiliana kati ya mtu na mtu. Kijana ana uwezo kuwa mwinjilisti, kijana anaweza kuwa ni mchungaji, lakini mawasiliano, ile contact, unajua usipokuwa na uwezo wako huo hapo unakosa vitu. Kuna kitu kinaitwa uwezo wa kutatua matatizo. Mtumishi wa Mungu, Matatizo yenyewe yapo, hatuyakatai. Unakuaje jawabu? Uwezo alionao kijana anawezaje kutafuta majawabu kwenye jambo hilo? Unajua ni vitu ambavyo lazima vitumie uwezo. Unaweza kuona nimefanya hivi, lakini kuna uwezo uliotakiwa ndani ya mtu ulioweza kutatua matatizo. Alifika mahali Musa anatoka alikotoka, kakuta Mwisraeli wanapigana na Misri ya kwanza. Unaona? Hatua aliyoichukua ya kwanza haikuwa ni hatua sahihi. Unaona? Uwezo wa kutatua matatizo. Kesho yake tena anakutana sasa ndugu zake wanazipiga. Unaona? Sasa kabla hajataka kutumia kile ambacho alichonacho uwezo wa kutatua matatizo, huyo tayari ashamwambia kwamba unataka ufanye kama kile kilichomfanya Musa akimbie kwenda Misri.
Unataka unifanye kama yule uliomfanyia jana?
Na Musa kipindi hicho akiwa kijana, unaona, anakuja kurudi kukomboa taifa la Israeli miaka mingi sana ishapita.
Ashakuwa mzee.
Lakini ule uwezo wake wa kutatua matatizo angeutumia vizuri pale.
Angeutumia vizuri pale tayari mambo angekuwa mazuri.
Karibu hata mimi asingetumia miaka mingi kwenda kutumika kule.
Asingetumia miaka mingi.
Angesave muda.
Karibu sana mtumishi.
Amina sana. Amina, umeongelea kitu kizuri pia. Uwezo wa kijana kuweza kuleta majawabu mahali ambapo yupo au katika jamii aliyoko anakoishi au katika mazingira ambayo anakutana na changamoto.
Yes.
Umesema kweli changamoto ni zipo, lakini unawezaje ukatumia akili yako kuweza kutatua kile? Kama ulivyoona kwenye pointi ya Musa, Musa alikosa busara kuweza kuleta majawabu pale, kwamba akatumia uwezo kwa sababu anazo zile nguvu akafanya kile. Kwa kupitia hapo hapo tu tunasema kwamba kijana, ili uweze kuleta majawabu katika jamii ambayo inakuzunguka au mahali ambapo ulipo kwenye tatizo lolote, jambo la kwanza tutumie akili vizuri, tuseme busara, hekima ya kuweza kung'amua mambo. Sio kwa sababu wewe una hela una force kitu fulani kifanyike, ingawa hata kama kina madhara, lakini rudi kwanza, angalia matokeo ya kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo lazima busara inahitajika, busara inahitajika. Ndio maana uwezo wa kutatua mambo tunasoma hata wakati akina Danieli wanaenda kutafutwa kupelekwa Babeli, mfalme alitoa condition za vijana ambao wanahitajika. Moja ya vijana ambao walikuwa wanahitajika ambao wanakuja kupatikana kina Daniel, Shadrach, kina Meshach, kina Abednego, wale watu ambao walileta masuluhisho katika jamii iliyokuwa wanaishi nao pale.
Meshaki na Abednego.
Lakini kitu gani? Condition ilisema kuna vijana, kunasema wawe wenye akili, watu wenye kumcha Mungu na watu ambao wazuri. Alizungumzia uzuri wa kawaida, lakini kuna kumcha Mungu na kuna akili na kuna maarifa pale. Kwa nini vijana wengi wanaboronga katika mambo mengi katika mazingira wanakoishi? Wanasahau chanzo cha hekima iliyo njema ya kuweza kutatua matatizo ni kule kuwa na Mungu. Kwa hiyo kijana, una uwezo wa kuleta majawabu sehemu uliko, lakini wakati mwingine umeshindwa kuleta majawabu kwa sababu yamkini hujawa na connection nzuri na Mungu.
Yeah, ni kweli.
Ulizungumzia, unajua hapo umezungumzia kwamba uwezo wa kiakili, uwezo wa kiakili kuleta majawabu. Yes, akili, lakini pia akili ili iweze kuleta majawabu, Mungu pia nitakuwa awe naye.
Awepo.
Kwa hiyo
Anahusika. Nakuja hapo mtumishi. Mtumishi, kitu ambacho unakisema ni jambo la thamani sana.
Ni kweli.
Mtazamaji wa Hebron TV, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaoth na hatima yake, na mada yetu mezani leo ni mada tamu kweli kweli. Vijana wako vizuri. Uwezo ulio ndani ya kijana, unaona kuna vitu ambavyo vipo natakiwa tuvifanye, na sisi ndio wenye kuleta majawabu, tunategemewa sana. Umezungumza kuhusu habari ya hekima na maarifa. Mtu anaweza akawa na jambo anaona hili ni tatizo, lakini hata stage za kutatua matatizo lazima uzijue, unaona Lazima ujue kwamba nianzie wapi, nimalizie wapi.
Mfano, ngoja nikukatishe mtumishi. Ukiangalia kama jinsi Yesu alivyotatua kesi ya mwanamke yule ambaye alitakiwa kuuawa. Kama wewe ni mtu unayesoma Biblia, kaa chini soma, alafu ujiulize maswali kwamba Yesu alitumia akili ya namna gani?
unaona,
Tatizo lilikuwa lipo mlangoni, lakini akaipa
Tatizo lilikuwa lipo mlangoni. Kila mmoja anasema kwamba huyu hapa anatakiwa apigwe mawe afe.
kesi ya Suleiman pia na wale wanawake wengine.
Angalia,
Kesi iko hapa, hekima ikapatikana.
Kwa hiyo unakuta kama kijana alivyosema hapa kwamba kitu ambacho kinatakiwa kwanza ili tuweze kuwa solution katika jamii zetu ni lazima tuwe na hekima Na roho ya ufahamu. Na tunavipata wapi? Ni lazima tuwe na Yesu katika maisha yetu.
Umezungumzia swala la Suleiman. Suleiman hekima yake ilitoka kwa Mungu. Unajua hili jambo lina uzito wake ambao unalizungumzia, kuweza kuleta majawabu. Unaweza ukaleta majawabu lakini yasiwe majawabu, yakawa majawabu yanayoonekana katika namna fulani majawabu, lakini nyuma ya hayo majawabu bado yakazaa matatizo.
Yasiwe yanayo yakawa kuna matatizo mengi, yeah.
Kuna tatizo jingine.
Unaona, unatatua jambo, unaleta solution ya jambo, baadaye liwe ni solution ya kitu endelevu, lakini baadaye inazaa. Kwa mfano umezungumzia habari ya Suleiman. Ile ni hekima ameletewa huyu mama na huyu mama. Wote ni kweli, yani hapo ungekuwa katika akili ya kawaida. Kwa kuwa alikuwa na hekima, Mungu anamuongoza, anamsaidia huyu mtu, anamwambia basi huyu mtoto akatwe vipande wagawane.
Unachanganyikiwa.
Akaona yule aliyekuwa ni mtoto wake akasema hapana, bora aishi.
Hapana, huyo aishi.
Unaona ile hekima ya Mungu ilimuongoza. Kwa hiyo naam.
Mtazamaji wa Hebron Television, kipindi ni Sabaoth na hatima yake, na nachofurahi ni kwamba tunaendelea vizuri. Endelea kuwepo pembeni ya TV yako, usiondoke. Muda wetu unasonga, tunazo dakika chache ambazo tutaendelea kuwepo hapa. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba hajatuacha, anazidi kukupa kitu ambacho unapata majawabu nacho. Kuna vitu tunataka kupita hapa, vitu ambavyo nataka tuvizungumze kwa haraka haraka wakati muda wetu unakimbia. Kuna kitu kinaitwa, unajua, uwezo wa kufikiri. Unajua uwezo wa kufikiri, unaona. Lakini pia ukitoka kwenye uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufikiri ni ile ambapo mtu anakuwa na ile nguvu ya kuweza kufikiri na kuja na jawabu ya kitu fulani. Lakini pia kuna uwezo ambao unaitwa uwezo wa kiubunifu. Unajua mtu unakuwa unawaza, unabuni kitu fulani, unakileta. Hayo mambo mawili takuachia kwenye uwezo wa kufikiri, mtumishi wa Mungu, uwezo wa kuwa na uwezo wa kuwa mbunifu. Lakini hayo yote tutahitimisha kwenye uwezo wa kiroho, kwa sababu mambo yetu yote msingi wake uko kwenye uwezo wa nini? Uwezo wa kiroho. Hatuwezi kuyazungumza haya yote, si uwezo wa kimwili, uwezo wa kunyanyua kitu, uwezo wa kufanyaje, kama hatujazungumzia msingi wetu katika ulimwengu wa roho au uwezo wa kiroho. Tunaanzia ndani ndo tunadhihirisha nje. Uwezo wa kufikiri. Karibu sana.
Mtazamaji, naona kipindi kinazidi kuwa kizuri. Tunazidi kujifunza kuhusu uwezo wa kijana. Katika uwezo wa kufikiri, mimi nataka niende moja kwa moja kwenye mfano katika Biblia, kwa sababu yote aliyotuweka hapa ni kwa sababu tuende tumtambulishe huyu Mungu ambaye anaweza kubadilisha vijana. Ukizingatia, ukimwangalia mtu kama Daudi, alikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri. Unaweza kuniuliza kwa sababu gani? Angalia maisha yake alivyopitia. Alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Kule kule Mungu akamuona. Katika harakati za kuchunga, alikuwa anakutana na changamoto nyingi, wanyama ambao wanataka kula mifugo, lakini alikuwa na uwezo mkubwa ambao ni wa kufikiria, ambao hata alipotoka kule kwenye kuchunga, akaja kumuua Goliati. Alivyofika kwa Sauli, angalia alivyokuwa anaweza kupangilia mambo yake. Amepata rafiki huyu ambaye ni Jonathan.
Jonathan, mtoto wa mfalme. Yes.
Ni mtoto wa mfalme. Akajua jinsi ya kucheza na akili ya huyu rafiki yake ili aweze kujua kinachoendelea, kwa sababu anajua kabisa, ashajua kabisa kwamba mfalme ana chuki na yeye. Kashataka kumpiga mkuki mara nyingi, lakini anajiuliza, okay, kama anataka kuniua, huyu ni mfalme, mimi siwezi kumuua, na bado nina uwezo, ana majeshi na mimi sina majeshi, lakini mimi nina uwezo wa kumuua kwa sababu Mungu ameweka uwezo wa kuua simba na dubu kupitia mikono yangu.
Ana majeshi na mimi sina majeshi. Akafikiri vyema,
Akafikiria vyema, akaamua kuondoka.
akaondoka.
Hata wakati ambapo Sauli alivyokuwa akimuwinda, kitu alichokifanya ni kwamba aliona kwamba amepata ile opportunity ya kumuua Sauli kabisa hapa. Aliishia kukata nini? Upindo wa vazi.
Amina.
Unaona?
Mtumishi, tunao mengi ya kusema, muda wetu unakimbia sana, na unajua kuna watu wanapata kitu kizito sana kutoka kwako. Nilikupa nafasi ya uwezo wa kiubunifu, lakini nataka tuje hapa, mambo ni mengi, mtumishi amezungumza hapa na muda wetu unakimbia sana. Cha kwanza, wakati tukienda kuhitimisha, mtazamaji wa Hebron TV, niendelee kuwashukuru kwanza. Unajua mimi ni yule mmoja ambaye nimekuja niwashukuru. Kuna mwimbaji anaimba, shukrani huwa inabeba kitu kizito sana. Niwashukuru kwa uwepo wenu ndani ya studio za Hebron TV. Niwashukuru sana kwa yale ambayo Mungu amewatumia kwa ajili ya kuyafikisha. Lakini sasa kwa hatua za mwisho, tukiwa tunaendea mwishoni kabisa, nataka mtumishi wa Mungu utazungumzia kuhusiana na uwezo wa kiroho, na tutakuwa tukiendea mwishoni kuhitimisha namna uwezo wa kiroho unavyoweza kufikisha hatima ya kijana. Karibu sana.
Amina sana. Kwa dakika moja, kwa jinsi ulivyosema namna uwezo wa kiroho ambavyo unaweza ukafikisha hatima ya mtu. Mambo yote unayoyaona katika ulimwengu wa kimwili, Chanzo chake hasa huwa kinaanzia rohoni.
Ndio.
Na ili uweze kuona mtu amefanya kitu fulani, jambo la kwanza huwa linaanzia rohoni.
Mm.
Kwa ule uwezo wa kiroho ambao kijana anaweza kautumia kuleta hatima yenye nguvu. Jambo lake narudi sana kusisitiza hili jambo kwamba ni kweli, yani mizizi yake lazima ianzie kwenye masuala ya kiroho.
Ya kiroho, yes.
Mm.
Kama itaanzia kwenye masuala ya kiroho, ndivyo ambavyo italeta hatima yenye nguvu. Kwa nini watu wengi wanaanzisha vitu vinakufa? Kwa sababu gani?
Mm.
Anayewa backup nyuma, yani wanaanzisha kwa akili zao, wengine wanatafuta nguvu kwenye masuala ya giza hivi na vile. Unakuta mwingine ana uwezo labda wa kuimba, lakini kwa sababu ameshindwa kufanikisha, ameenda kutafuta nguvu sehemu zingine.
Mm.
Lakini kama ukiwekeza kwa huyu Mungu ambaye ni Alfa na Omega, mwanzo hata mwisho, hajawahi kulala wala hajawahi kusinzia,
Mm.
Kusinzia, hatima yako
Mm.
hatima yako itakuwa na nguvu.
lazima ifanikiwe.
Lazima iwe na nguvu.
Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anao mengi sana ya kutufundisha na tuko mwishoni kabisa. Mimi sasa niwape nafasi kwa ajili ya maneno ya kuhitimisha madogo machache kwa ajili ya kumwambia mtazamaji wa Hebron TV, kijana anayetutazama na mwingine anayetufuatilia. Amekuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Nianze kwa kama mtumishi kwa ufupi, na pia mtumishi wa Mungu utaaga kwa kifupi, nami pia tutakuwa tukihitimisha kipindi chetu. Karibu sana.
Asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jambo ambalo ninakushauri ili uwe na hatima iliyo bora, mpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama.
Amina. Karibu mtumishi.
Amina. Nami pia nipende kukushukuru, umekuwa pamoja na sisi, kwanza umetusikiliza. Naamini Bwana kuna jambo Mungu ameweka ndani mwako.
Mm.
Lakini jambo la kwanza nachotaka nikushauri na nikutie moyo kwamba haujazaliwa ubaki kama ulivyo. Kuna sehemu unaenda, usikubali kubaki hapo ulipo.
Mm. Mm.
Jua Mungu ameweka uwezo ndani mwako.
Mm.
Lakini yote katika yote chanzo chake kiwe ni Mungu ambaye ndio Yesu Kristo.
Amina.
Ukimpokea Yesu atakuwezesha, kuna hekima na maarifa zaidi atakuwekeza ndani mwako, na huo uwezo utakuwa na hatima yenye nguvu.
Mm.
Kwa hiyo nikushukuru sana, kuwa na amani na ubaki salama.
Amina.
Mungu akubariki.
Mtumishi wa Mungu barikiwe sana.
Amina.
Karibu tena ndani ya studio za Hebron TV. Karibu sana siku nyingine ndani ya Hebron TV. Mtazamaji wa Hebron TV, na huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Sabaoth na hatima yake. Nilikuwa na vijana kutoka ENCC Mji wa Bwana kwa baba yetu mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Usiondoke pembeni ya TV yako, endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja na sisi, na Mungu mwema akubariki sana na azidi kukuinua. Ulivyo leo sio utakavyokuwa kesho. Kipo kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako.